Mtazamaji wa Maelezo TV, leo tupige stori kuhusiana na nini kinaendelea katika mradi wa kuzalisha umeme wa maji katika bonde la mto Rufiji. Nipo mahala hapa unakoendelea mradi huu. Nini sasa kinaendelea? Naamini una hamu ya kutaka kufahamu. Nyuma yangu kule unakoona lile pale ni handaki mchepuko, kwa lugha ya kitaalamu wanaita diversion tunnel. Diversion tunnel ile ni nini maana yake? Pale ndiyo maji haya unayoyaona yatachepushwa kuingia pale ili kupisha upande ule wa pili ujenzi wa tuta. Tuta litakalojengwa pale, hilo ndo litatumika kuhifadhi maji yatakayotumika kuzalisha umeme katika mradi huu. Ni andaki lenye urefu wa mita 703.6, ni sawasawa na viwanja 7 vya mpira wa miguu. Ili kukamilisha zoezi hili, kama unavyoona skaveta pale inakata udongo, na sehemu ya pili ni kuziba mto ili maji yaweze kuingia pale. Zoezi hili ni mchakato, sio kwamba unafungua kama vile unavyoenda kwenye bomba na kufungua maji kwa yakamwagika. La asha, ni mchakato. Zoezi hili litachukua takriban siku 7 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 18 ya mwezi huu huu wa 11, na tarehe 18 hiyo sasa ndio rasmi sasa maji yanaanza kupita pale kuelekea upande wa pili, ili upande ule ambao maji yamezibwa kama nilivyokuambia awali, linajengwa sasa tuta. Panatakiwa pawe pakavu, kumbuka, lijengwe tuta. Tuta hilo ndio sasa litatumika kuhifadhi maji yatakayokwenda kuzalisha umeme katika mradi huu. Kitaalamu pale wanaita ni inlet. In ni kuingia, yani maji yatakapoingia, lakini maji yakiingia yanatoka kwenyewe, huko wanaita outlet. Out ni kutoka, yani maji yanakotokea. Fuatana nami basi tukaangalie outlet, yani maji yanakotokea. Tumefika sasa kwenye eneo lile nilokuwa nakwambia outlet. Mimi si mtaalamu, hebu tumtafute sasa mtaalamu mwenyewe aweze kutuelezea nini kinaendelea hapa kwenye outlet.
Kazi inaomalizikia hapo sasa hivi ni kuhakikisha hiyo sehemu ya udongo hapo inaondoka ili kuruhusu maji kupita. Ni zoezi ambalo linafanyika step by step. Ina maana tutaanza kublock mto, kuruhusu maji kuingia kwenye ile tipoto sehemu ya mdomo na kuja kutokea hapa. Kwa hiyo tunategemea maji ya mto yatakuwa yanapita kwenye hiyo sehemu ndogo ya mita 703 ili kuruhusu maji, ili kuruhusu pale kwenye sehemu ya mto kuwa kavu na kuruhusu ujenzi wa tuta kuu. Kwa hiyo tuwaondoe hofu wa Tanzania kwamba eti maji labda tukia block, tukia divert yatakuwa pakavu. Hapana, mto utaendelea kuwa kwenye direction yake kama kawaida na matumizi yake yataendelea kama kawaida huko chini.
Miradi mikubwa ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 inategemeana. Mradi wa SGR utapata umeme wake peke yake kutoka katika mradi huu, lakini umeme wa hapa utaenda viwandani na kuondoa ile kadhia ya wananchi kwamba nimeunganishiwa laini ya viwanda, hivyo umeme nalipa bei kubwa. Gharama za umeme zitakwenda kushuka. Fred Mwanjala, Maelezo TV.